Okay, washiriki wenzetu tunawakaribisha katika ibada ya leo. Hapa ni Kayaba Corps, the Salvation Army, Kenya East Territory. Nawaambia karibuni sana. Leo our theme is restoration. And restoration, God is going to restore whatever you have lost, whatever that locusts have eaten, the Lord is going to restore for us. Now I want us to pray even before we start our study. Okay, let us pray. Father, Lord, we thank you this morning. We give you honor and glory, for there is none like you.
Yes.
Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to be given glory, my Father, this morning, because your love, my Father, endures forever.
Yes. Yes.
You remind us, my dear Father, that your mercies are renewed each morning. And that's why this morning, my dear Father, we say thank you. Thank you because you are going to restore what you have lost, oh God. Father, remind us, my dear Father, that whatever that the locusts have eaten, you are going to restore to us, O God. Father, we say thank you. I want to pray, my dear Father, for our preacher this morning, that you are going, my dear Father, to reveal yourself, O God. That you are going, my dear Father, even to intervene in this preaching, that let him, my dear Father, even preach what comes from you, O God. May you give him, my dear Father, your words. Let, my dear Father, your love, let your joy and happiness, my dear Father, be part of us this morning.
Yes.
Father, without even forgetting those, my dear Father, who are downhearted, oh God.
Yes. Yeah.
My dear Father, those who are disappointed, those, my dear Father, who have lost hope.
Yes. Yes.
I know there are those, my dear Father, who are just feeling, oh God, that they have reached the wall.
Yes. Yes. Yes.
They have no otherwise, oh God.
Yes. Yes.
This morning, my Father, it's my prayer that you may visit them, my dear Father, in a special manner, that you may reach them, oh God, that you may give them hope again, that you may restore what they have lost.
Yes, Jesus. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Father, those of your glory who have nothing to eat, those, my Father, even who don't have a place to go.
Yes. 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 Yes.
Father, those even sleeping is a problem, my dear Father. They are thinking of what they want to get.
Yes. Yes.
They think of what they can do.
Yes.
Father, this morning is my prayer that you may visit them, oh God.
Yes. Yes.
Because you are our provider, we know that
In the name of Jesus.
Yes.
you are our Redeemer, oh God.
Oh, yes.
You are providing even the Israelites, my dear Father, with the manna, with honey.
Yes. Yes.
Father, I thank you this morning because you're going to provide, and I know, my Father, that there is nothing that is impossible with you.
Thank you, Lord. Yes. Yes. Yes.
You remind us again that without you, my Father, we can do nothing.
Yes. Yes. Okay.
This morning is my prayer that may use us as a church, that may you, my dear Father, even use the church internationally, oh God, that let the church even be part and parcel of those people, my dear Father, who are there to help those who are in need.
Yes. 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 Yes.
I say thank you for this night like you.
Thank you.
I want to praise your name and we honor you this morning because you are going to do.
Yes.
I know that you are a mighty God, and with you, my Father, there is nothing you cannot do.
Yes. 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 Yes.
There is nothing impossible.
Yes.
Because with your strength, Lord, we are healed.
Yes.
Jesus remind us that, my Father, we are more than conquerors through
Yes. Yes. Yes.
Jesus.
Christ who strengthens us. Father, give us strength this morning.
Mm.
We say thank you for this night.
Thank you, Jesus.
Like you bless, my Father, our families, bless our nation, Kenya, and bless the entire world.
Yes. Bless. Yes.
Father, bless even our enemies, we pray for them, that you may visit them, my dear Father, that you may give them more time so that they will realize and understand that you love us more.
Yes. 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 Yes.
Father, we say thank you this morning for this night like you.
Thank you, Lord. Yes.
Bless us, my Father, and bless our church members.
Oh, Jesus. Yes.
Father, may you bless them wherever they are.
Mm.
Those who are given up, my dear Father, just give them hope. It is through Christ Jesus that I can believe. Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Okay, now this time ningependa kukaribisha ndugu zangu Mtakaji Isaac na ndugu yangu Mtoto wakuja tuendeleze na neno la Mungu. Barikiwa unaposikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Karibuni ndugu zangu.
Amen. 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 Asante. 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 Ya siku ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwa ajili ya kuingia katika ibada yake siku ya leo. Ninajua kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea, kila mmoja anazijua. Ni kwamba magonjwa yamekuja, yamefanya mambo mengi yamesimama, lakini neno halijasimama. Kwa hivyo mahali popote ulipo, kaa tayari kwa ajili ya neno takatifu ambalo Roho wa Bwana ameweza kutuma ili siku ya leo tukaweza kulipokea Mimi na wewe. Kwa hivyo niko na ndugu yangu mahali hapa, Mungu anaenda kumtumia kwa ajili ya kusambaza huu ujumbe. Mahali ulipo, ninajua unaenda kupokea ujumbe huu na unaenda kukutoa mahali na kukuweka mahali pengine. Kwa hivyo mahali ulipo, tulia tu ukasikia ujumbe kutoka kwa Bwana. Karibu sana mjumbe kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu ametaka tuzungumzie kuhusu rejesho ama restoration.
Amen.
Yaani restoration kwa njia nyingine, ile kuletewa kitu ambacho kimepotea ama kitu ambacho umeweza kukikosa kwa muda.
Amen.
Mwenyezi Mungu anahitaji akakirejeshe kwa maisha yako.
Amen.
Na asubuhi ya leo kitabu ni cha Yohana mlango wa 11 kuanzia mstari wa 38.
Ndio.
Maandiko haya tunajua labda mara mingi tumeweza kusoma ujumbe huu.
Ndio.
Lakini kuielewa ndio inakuwa jambo ambalo ni tofauti. Kwa hivyo Yohana mlango wa 11 kuanzia mstari wa 38 hadi ule wa 44, tuone jinsi Roho wa Mungu anavyosema na tukaweze kuzielewa hili neno na kuingia ndani ya kwamba Mungu akatutendea yaliyo mema na Mungu wa Israeli akaweze kutuonekania.
Ndio.
Na ya kwamba mpendo unayetazama kule nyumbani popote ulipo, nakuita tu na kualika asubuhi ya leo tukaweze kwenda pamoja katika neno hili.
Ndio.
Ukiwa na prayer request tuma tu, tutaweza kuomba pamoja na wewe siku ya leo.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu atatutenda yaliyo mema. Karibu msomaji.
Amen. Jinsi ndugu alivyosema ni kwamba tunaenda kusoma katika Biblia zetu Yohana 11 kuanzia mstari wa 38 kufika 44. Kila mmoja aliye na Biblia tunaweza enda pamoja. Kitabu chasema hivi: basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiishi kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mungu akabariki andiko.
Amen. Kwa hivyo maandiko haya yameweza kusema ya kwamba Lazaro alikuwa amekufa siku 4, alikuwa pale kaburini.
Ndio.
Na maandiko yanasema kana kwamba Mariamu akaelekea kumuita Yesu kabla ya Lazaro kufa.
Ndio.
Na kwamba Lazaro alikuwa katika ile hali yake ya mwisho ya kukufa. Na wakati Mariamu alienda kumuita Yesu, Yesu hakuelekea pale mara moja. Kwa hivyo Yesu alikaa kwanza, akaendelea na shughuli zake, akaendelea kulitangaza jina la Mungu ambaye ni baba yake aliyemtuma.
Ndio.
Na Lazaro ikafikia mahali Lazaro akaweza kukufa na akazikwa na akamaliza siku 4.
Ndio.
Asubuhi ya leo lengo letu si Lazaro.
Ndio.
Lazaro yake iliisha. Lengo ambalo tumebaki nalo ni mimi na wewe ambaye tumewekwa hai siku ya leo.
Ndio.
Ya kwamba Lazaro alikuwa amekufa amemaliza siku 4 kaburini.
Ndio.
Na Yesu akakuja, maandiko yanasema na alikuwa ameugua moyoni mwake. Kwa sababu Lazaro alikuwa ni mtu ambaye Yesu alimpenda.
Amina.
Kwa hivyo mpendo ambaye ni Mkristo unayenisikiliza, wewe ambaye unamuomba Mungu aliye wa kweli, ni lazima ujue kana kwamba wakati huu wa janga Yesu anaugua moyoni kwake ni kwa sababu anakupenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usione kana kwamba amenyamaza ati hakupendi.
Ndio.
Anatuambia kana kwamba anatupenda ni kwa maana anaugua moyoni mwake.
Ndio.
Ana huzuni moyoni mwake wakati ambapo tunateseka.
Ndio.
Ana huzuni moyoni mwake wakati ambapo tunahangaika.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu akawa ameugua moyoni mwake ni kwa sababu Lazaro alikuwa amekufa.
Ndio. Ndio.
Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba na akawaambia kwamba wakaliondoa lile jiwe.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna huyu Martha akakuja akasema.
Ndio.
Martha akamwambia kama hapana, huyu ananuka sasa.
Ndio.
Kwa sababu amemaliza siku 4.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine mara mingi wamewekwa katika maisha yako kwa sababu ya kuleta challenges.
Ndio.
Kama Martha alikuja akasema huyu mtu ananuka msimfunue.
Ndio.
Lakini kwa sababu Yesu alikuwa ni Yesu na angetenda kulingana na jinsi Mungu anavyotaka.
Ndio.
Aliwaambia ondoeni lile jiwe. Wewe mpendwa Asubuhi ya leo kuna mtu yule ambaye anasema huyu hawezi endelea.
Ndio. Oh Bwana.
Kuna mtu yule anasema wewe huwezi songa mbele.
Eh Bwana.
Kuna mtu yule ambaye anasema janga hili litaenda na wewe.
Oh Bwana.
Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba kuna Yesu anayepeana chance katika maisha yetu.
Ndio. Amina. Ndio.
Martha akasema huyu ananuka, msiweze kuondoa hiyo jiwe, msiweze kumtoa kaburini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yesu alikuwa na kusudi la kuambia ukamtoe Lazaro mahala pale.
Ndio. Ndio Jehova.
Yesu ana kusudi asubuhi ya leo la kukuondoa katika hilo janga ulilo nalo.
Amen. Ndio.
Yesu ana kusudi asubuhi ya leo la kukuondolea magonjwa ulio nayo.
Ndio. Amen.
Yesu ana kusudi asubuhi ya leo ya kuokoa watoto wako.
Amen. Ndio.
Wanadamu wanaweza ongea, wanadamu wanaweza pinga, lakini Yesu ni Yesu na ni lazima akasimame, ataondoa kila janga.
Ndio. Ndio. Yesu anaweza. Ndio. Ndio Bwana.
Kama ni kifo kiko maishani mwako, Yesu anajiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Katika jina la Yesu. Amen.
Martha akasema huyu mtu amekufa na amenuka sana.
Ndio.
Siku ile sisi kumcheza mchezo, maana alikuwa ananuka sana.
Ndio Bwana. Ndio.
Lakini Yesu angalie kunuka kwako.
Ndio.
Yesu anaangalia kile ambacho ameweka ndani yako.
Amen.
Huenda ikawa afya yako inanuka, huenda ikawa ndoa yako inanuka.
Ndio. Amen.
Yaani adui amechukua nafasi ya kwanza.
Amen.
Yesu angalie kunuka kwako.
Oh Bwana.
Yesu anaangalia kile alichopanda ndani yako.
Amen.
Unanitazama asubuhi ya leo, huenda kana kwamba kazi yako imeishwa, umesimamishwa kazi kule unakoelekea.
Amen. Ndio. Ndio Bwana.
Asubuhi ya leo Mungu anasema kana kwamba anaenda kurejesha kila jambo lililochukuliwa na adui, anaenda kulirejesha ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Martha akaweza kuelewa, akaona kana kwamba Lazaro amenuka, lakini Yesu akaamua ya kwamba siku hii ya leo lazima akafanye miujiza, na akamwambia Mungu wa Israeli, ewe Mungu ulioondoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wamisri, ende ukatende asubuhi ya leo.
Asante Bwana. Ndio. Ndio. Oh Bwana. Oh Bwana. Ndio. Oh Bwana.
Na ndivyo Yesu alivyoomba, na muandiko inasema kana kwamba na Yesu akasogea pale kaburini, akasonga katika lango la kaburi na akapaza sauti yake mbinguni na akaliitia jina la Lazaro. Na maandiko yananiambia kana kwamba na Lazaro aliyekuwa amekufa siku nne, Lazaro ambaye alionekana ni mtu ananuka, alitoka kaburini akiwa mzima, alitoka kaburini akitembea mwenyewe, alitoka kaburini akiwa amejawa na afya njema.
Amen. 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 Asante Bwana.
Sijui ni hali gani uliyo nayo mpendwa, sijui njia gani ambayo uko nayo, sijui nini chako ambacho kimekufa. Labda ni ndoa yako imekufa asubuhi ya leo, labda watoto wako wamekufa kiafya, labda ni kazi yako imekufa, hata dunia nzima imekufa kwa sababu ya hili janga.
Oh Bwana. Oh Bwana. Oh Bwana.
Tukimwitia Yesu Kristo anaenda kutenda, tukimwitia Yesu Kristo anaenda kutenda.
Anaweza.
Kuna watu wengi ambao wanatuzunguka, huenda kuna wengine wanasema kana kwamba hutaweza.
Anatenda Bwana. Oh. Oh Bwana.
Oh, labda wengine wanasema tumekupatia mwaka huu peke yake, labda wamekupatia mwezi huu peke yake.
Oh Bwana. Oh Bwana.
Yesu anapeana suluhisho pale ambapo hakuna suluhisho, anatengeneza njia mahala pale ambapo hakuna njia.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Mwamini huyu Yesu mpendwa, mwamini huyu Yesu asubuhi ya leo, maana Yesu anatenda yale makuu, anatenda yale ambayo wanadamu hawawezi tenda.
Ndio. Amen. Anatenda Bwana.
Lazaro akatoka kaburini akawa anatembea, akawa ni mtu mzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza toka pale ulipo katika hilo jambo ulilo nalo, Yesu anaweza kuondoa.
Ndio Jehova. Ndio. Ndio.
Kama ni magonjwa, Yesu anaweza kuondoa.
Anaondoa.
Utatembea ukiwa mzima katika ile njia ambayo unapita ambayo ni ya mauti.
Ndio. Ndio Jehova.
Yesu anasema kana kwamba anaweza kukupitisha na akakuonyesha njia ambayo ni nyingine ambayo ni ya uzima wa milele.
Ndio. Ndio Bwana.
Ndivyo alivyomuonyesha Lazaro.
Amen.
Amini Yesu asubuhi ya leo.
Amen.
Amini Yesu asubuhi ya leo.
Amen.
Anapeana suluhisho.
Amen.
Anapeana suluhisho.
Amen.
Amini huyu Yesu sababu amekuja na suluhisho katika maisha yako.
Amen. Ndio Bwana. Amen.
Janga hili ninajua kana kama limekumba watu wengi, lakini kuna suluhisho kwa Mungu.
Ndio. Amen.
Yeye ndiye anayepeana suluhisho.
Ndio.
Yeye ndiye anayepeana suluhisho.
Amen.
Wengine wetu ingelikuwa si Mungu tungekuwa tulikufa zamani, lakini kwa sababu ya upendo wake tuko hai siku ya leo.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo mpendo, muamini Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama jinsi alivyomfufua Lazaro, anaweza kufufua maisha yako, anaweza kufufua ndoa yako, anaweza kufufua afya ya watu wetu.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Amen.
Ili janga limeweza kusimamisha mambo mengi, Yesu anaweza kulifufua.
Ndio. Ndio Jehova.
Anaweza kufufua afya zetu, anaweza kufufua kazi zetu.
Anatenda.
Wewe uko pale nyumbani, kuna yule ambaye ana kazi, amesimamishwa kazi, uko na watoto wanalia njaa.
Anafanya. Ndio. Ndio. Oh Bwana. Oh Yesu.
Yesu analeta suluhisho, anarestore kila jambo ambalo limechukuliwa.
Ndio Jehova. Amen.
Yote yaliyoliwa na nzige Bwana anarejesha, maana Mungu anatupenda na anatujali.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Jehova.
Kuna wale wengine ambao wameweza kukufa katika mafuriko.
Oh Bwana.
Kuna wengine ambao wamepoteza makao yao.
Ndio.
Asubuhi ya leo nataka niwaambie ya kwamba kuna suluhisho kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Amini huyu Yesu Kristo, amini jina la Mungu, amini Jehova Jireh, na ataleta suluhisho, ataleta suluhisho.
Amen. Ndio. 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 Ndio Bwana.
Uko pale nyumbani unahangaika, labda uko na mtu mgonjwa, kuna wengine ambao wanatatizika katika maisha yao.
Ndio. Amen. Oh Bwana.
Amini huyu Mungu.
Ndio.
Yeye ni Mungu anayepeana, yeye ni Mungu ambaye anajaza, anapeana tumaini, analeta urejesho.
Oh Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Urejesho wake tunahitaji, atarejesha maisha yako, atarejesha watoto wako.
Ndio. Amen. Amen.
Wakati huu mwamini Mwenyezi Mungu.
Amen. Asante Bwana.
Tukiangalia kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu kinasema namna gani?
Ndio.
Tumalizie na kitabu cha Hesabu.
Kitabu cha Hesabu 31, tunasoma mstari mmoja tu, 49. Hesabu 31 from 49. Chasema hivi: akawaambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia.
Rudia tena.
Acha turudie. Wakawaambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia.
Kwa hivyo maandiko haya yanazungumzia Musa alipokuwa ametuma majeshi yake vitani, na alikuwa ameenda kupigana na Wamidiani.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema kwamba na alipoenda kupigana baada ya vita, baada ya ile vita ambavyo vilifanya watu wengi wakakufa, wale wakuu wa jeshi la Musa wakakuja kuhesabu watu, wakakuja kufanya kitu inaitwa census.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya kuhesabu majeshi yao wote walioenda vitani, hakuna mtu hata mmoja aliyekufa kule vitani.
Amen.
Ni kumaanisha kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama na Musa. Mwenyezi Mungu alisimama katika na Musa wakati ule wa vita.
Amen.
Wakati huo ambapo mpendwa tunapitia mambo yaliyo magumu, Mwenyezi Mungu anaenda kusimama pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Wale ambao wanasema kana kwamba wakati ambapo janga hili litaisha, wewe kama mtu kwa familia yako ametabiriwa atakufa.
Ndio. Ndio.
Asubuhi ya leo Mungu anaenda kusimama na familia yako.
Ndio.
Hakuna mtu mmoja atakufa katika familia yako.
Ndio.
Ni kwa sababu Mungu amesimama katika pengo ya kuwatetea wale ambao wanamwamini, ya kuwatetea wale ambao wanasimama na yeye, ya kuwatetea wale ambao wanaomba, ya kuwatetea wale ambao wanasimama katika pengo ya kutetea jina lake.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Asante Bwana.
Musa akaweza kuhesabu watu.
Amen.
Na maandiko yanasema kwamba hakuna hata mtu mmoja aliyekufa kule vitani.
Amen.
Nataka nikutabiria asubuhi ya leo, wewe ambaye unanitazama kule nyumbani, yule ambaye unasikiliza maombi haya, ya kwamba Mungu anaenda kusimama pamoja na wewe.
Ndio Bwana. Ndio Jehova. Ndio. Ndio.
Hakuna mtu wa familia yako atakufa na janga hili, kwa sababu Mungu amesimama pamoja na wewe.
Amen. Asante. Amen.
Uko pale nyumbani, zidi kuomba.
Ndio.
Ambie Mwenyezi Mungu nahitaji ukasimame pamoja na mimi.
Ndio.
Wakati huu ambao ni mgumu, ambia Mungu asimame na pamoja na wewe.
Ndio. Ndio.
Yaani Mungu wa amani atatenda.
Amen.
Akamtendea Musa, akatendea majeshi ya Musa, atakutendea asubuhi ya leo.
Ndio. Amen.
Wale ambao ni madaktari wetu, the nurses wote tunawaombea.
Ndio. Ndio.
Popote mlipo asubuhi ya leo, wacha kibali cha Mungu kawe pamoja na nyinyi.
Amen.
Mnapong'ang'ana kuangalia wagonjwa na kushughulikia wagonjwa, Mungu wa Israeli akawezidi kuwalinda.
Ndio. Ndio.
Na restoration ya Mwenyezi Mungu ikawa juu ya maisha yenu.
Amen. Ndio. Amen.
Uko pale nyumbani, labda uko na shida ya kupata mtoto, labda uko na shida ya kazi, labda uko na shida ya kiafya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amini Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo.
Ndio.
Yaani Mungu atatenda yaliyo makuu, atakuonekania na atakubadilisha, atabadilisha maisha yako.
Ndio.
Your destiny ataweza kuibadilisha. Mungu amani atubariki sana siku ya leo, tutaendelea kwa wiki, siku ya kesho.
Amen. Ndio. Ndio.
Wacha Mungu amani awe pamoja na nyinyi.
Ndio.
Mtazamaji wangu, usikufe moyo, jipe moyo kwa Mungu, maana Mungu wa Israeli atatenda na Mungu wa amani atazidi kuonekania.
Ndio. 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 Amen.
Ningependa wakati huu nimwachie ndugu yangu aweze kumalizia, na Mungu wa Israeli akazidi kuwatenda wema na akawajalie neema yake na kibali chake ikawa juu ya maisha yenu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mungu amani awabariki sana. Amen, amen, amen.
Amen. Asante, asante kwa ajili ya neno ambalo limekuwa lenye nguvu sana, neno ambalo limetukumbusha mambo ya restoration, mambo ambayo imekuwa ya nguvu kabisa. Hata vile umesikia katika neno ya kwamba Mungu alitenda maajabu, mambo ambayo watu hawakuwa wanatarajia. Ni wakati wako sasa. Usione kana kwamba yale unayopitia yataendelea kukaa milele. Usione kana kwamba kazi yenye imeisha itakaa hivyo milele. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kufufua.
Amen.
Mungu anafufua hata kilichokufa.
Amen.
Alifanya hata mifupa ikakusanyika ikawa mwanadamu.
Yes.
Kwa hivyo itakuwa nini kazi? Kazi itakuwa ni nini? Hiyo ni kitu kidogo mbele za Bwana.
Sana.
Kwa hivyo mahali ulipo, jaza Roho wako Mtakatifu. Amini huyu Mungu, ili anaweza, yeye anaweza fanya jambo jipya katika maisha yako.
Amen.
Muamini huyu Mungu, yeye anaweza yote. Hata mtu ukikatwa, huyu huwa unamea mara tena.
Yes.
Kwa hivyo usione kana kwamba maisha yako yameisha. Usione kana kwamba korona inaanza kutumaliza. Hapana, kuna nafasi ya Bwana. Kuna nafasi ya Mungu mahali pale. Mungu anangoja kusikia kutoka kwako.
Yes.
Anasikia, anataka, anangoja asikie wewe utatoka kwake ama utafanya namna gani. Ni wakati wako kuomba Bwana. Ni wakati wa kuamini huyu Mungu. Mungu ambaye ni mwaminifu katika maisha yetu. Anangoja kusikia kutoka kwako, anangoja kusikia unataka kusema nini mbele zake. Naye yuko tayari kwa ajili ya kushika mkono, yuko tayari kwa ajili ya kukuinua, yuko tayari kwa ajili ya uponyaji.
Maana kuna watu wamekosa matumaini. Watu wamekosa matumaini katika maisha. Kuna kajaribu kamekuja kadogo. Chakula tu hana, anasema Mungu amemwacha. Mungu hajakuacha mpendwa. Jipe nguvu, jipe imani, ukijua kwamba Mungu wetu yuko tayari. Anangoja asikie sauti yako. Anangoja asikie sauti yako wewe ukinena na Bwana. Usingoje mtumishi wa Bwana akuwekelee mkono. Anataka wewe mwenyewe ukatamke na kinywa chako ya kwamba umekosa hii, umekosa hii, umekosa hii. Nasi kama watumishi wako tutaamini kwa ajili ya mambo ambayo utakuwa umenena kwa Bwana ili Mungu akatende. Kwa hivyo asante sana kwa ajili ya kutusikiza, asante sana kwa ajili ya kutuangalia, asante sana kwa ajili ya kupokea ujumbe huu. Kama unahitaji maombi, tuma maombi request yako. Watumishi wa Bwana wataenda kuomba na wewe kila wakati, usiku, asubuhi na kila wakati. Roho wa Bwana anaenda kufanya kazi yako. Kwa maana yeye yuko tayari, yuko tayari kila wakati. Yuko tayari usiku na mchana kila wakati. Anangoja asikie sauti yako, anangoja kusikia yale unataka kumwambia. Na Mungu amani hapo pamoja nanyi. Wacha mtumishi wako akuje akaombe, akafunge injili hii, akafunge kipindi hiki na maombi yaliyo matakatifu, ili jina la Bwana lizidi kuinuliwa. Na mbarikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Amen. Asante sana.
Acha tuombe. Mungu wa Israeli, Baba Mwenyezi unayeishi milele, tunalisifu na kuliabudu jina lako sababu unaweza.
Amen.
Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Amen.
Kimbilio letu ni kwako, msaada wetu ni kwako. Mungu wa Israeli, ili kuonekania watu wako asubuhi ya leo.
Ndio Bwana. Ndio.
Kila mmoja aliyechukua nafasi yake kututazama kule nyumbani, Mungu wa Israeli anaenda kunena uponyaji katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Nena Bwana. Ndio Yesu.
Zungumza na watu wako asubuhi ya leo na ukaweze kuleta urejesho pale ambapo Jehova Nisi shetani ameteka nyara.
Ndio Bwana. Ndio.
Mungu wa Israeli ukawarejeshe kwa jina la Yesu.
Oh Bwana. Ndio Jehova.
Ikiwa ni ndoa zao zina matatizo, Bwana wa Israeli ukarejeshe afya yao, ukarejeshe kazi zao, ukarejeshe katika jina la Yesu.
Ndio. Rejesha Bwana. Ndio. Ndio. Jina la Yesu.
Tunaomba pamoja na wao Jehova, kana kwamba Mungu wa Israeli ukamtendea Lazaro, tendea watu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Ndio. Nenda Bwana. Ndio.
Kila mmoja wao mfalme aliyeunganika nasi katika maombi ya asubuhi, Mungu wa Israeli kamjaze neema yako na kibali chako kawa juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio Jehova. Jaza Bwana. Ndio Bwana.
Tutende yaliyo mema yako mfalme na ukatuonekanie.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio.
Asante Jehova Jireh kwa ajili ya madaktari.
Ndio.
Asante Jehova Jireh kwa ajili ya the nurses. Mungu wa Israeli asubuhi ya leo kawabariki na Mungu wetu kawaonekanie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante pia kwa sababu ya watumishi wako mfalme, makanisa yote, misikiti yote mikononi mwako.
Ndio. Ndio.
Mungu wa Israeli wanapoenda zidi kuomba mfalme Kristo mwana wa Mungu ukajibu maombi yetu na ukaonekanie watu wako Jehova.
Ndio. Ndio. Ndio.
Janga hili mfalme wa jeshi tukatuondolee katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu Bwana.
Tumeweza kusikia mfalme kutoka kwako. Mungu wa Israeli katusaidie kuenenda kwa njia zako Bwana, na ukatufunze neno lako na ukatufunze kufuata mienendo yako Jehova.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Jehova.
Asante mwana wa Mungu na asante Jehova mwana wa Mungu anakutenda.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Kristo tuonekanie na utubariki.
Ndio. Ndio Jehova.
Asante kwa watumishi wako Edwin na ndugu Noah mfalme, wameunganika asubuhi ya leo kwa sababu ya kunena na watu wako.
Asante. Ndio. Ndio Bwana.
Jehova Jireh kawabariki, kawainue.
Ndio Jehova.
Hata maombi yote ya wiki nzima mikononi mwako.
Ndio.
Tunapozidi kuendelea, mfalme wa Israeli katuonekanie na ukawajaza ukuu wako, familia zetu mikononi mwako, kazi bariki, kazionekanie.
Ndio. Oh Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Kuna ndugu yule nyumbani, yule dada nyumbani, yule mama, yule baba anayeshumbukana katika maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jehova, asubuhi ya leo naenda kutamka mfalme ya kwamba kuanzia masaa haya anaposikia neno hili Bwana, wacha maisha yake kabadilike kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Wacha maisha yake kapata mkondo mpya kwa jina la Yesu.
Ndio.
Natangaza mfalme wa jeshi kila nguvu za giza, madhabahu yote ya kuzimu mfalme asubuhi ya leo na yatangazia yana mamlaka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha wakakuone Mungu wa Israeli kutenda yaliyo mema na Mungu wa Israeli akaone kutenda yaliyo makuu.
Ndio. Ndio Bwana.
Asante Jehova, unaweza.
Asante Bwana.
Natamka uponyaji kwa yule ambaye ni mgonjwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu katika jina la Yesu.
O Bwana majeshi. O Bwana. Ndio Bwana.
Wale ambao hawana chakula asubuhi ya leo, Mungu wa Israeli ukawape chakula.
O Jehova. Wape Bwana.
Watafutie njia mfalme, watafutie njia mfalme wa Israeli.
Fungua njia.
Wale ambao wanasumbukana na mafuriko popote walipo asubuhi leo Jehova, Mungu wa Israeli kawasaidie.
Ndio Yesu. O Bwana. Ndio.
Jehova wakumbuke, kumbuka hizo familia, kumbuka huyo mama, kumbuka huyo dada, kumbuka huyo ndugu, kumbuka huyo mzee, kumbuka huyo mtoto popote alipo asubuhi leo Jehova, na akaona utukufu wako, maana Mungu anaweza.
Wasaidie Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Kumbuka. Kumbuka. Ndio. Ndio Jehova. Ndio. Ndio Bwana.
Asante mfalme kwa wiki hii, asante kwa wiki ijayo tutakapokutana mahali hapa tena kwa sababu ya neno lako Jehova, katuunganishe na upendo wako na nguvu zako, maana Mungu anaweza.
Asante Bwana. Asante. Ndio. Ndio. Ndio Jehova. Ndio.
Katika jina la Yesu tunakuomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Yesu. Asante Bwana.
Kwa hivyo tunawashukuru asubuhi ya leo kwa nafasi hiyo.
Asante.
Wacha Mungu wa amani azidi kuwatenda mema na Mungu wa Israeli akazidi kuonekania, akaonekania katika njia zenu.
Amen.
Wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia the branch that makes life sweeter. The branch that makes life sweeter.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa theme ya wiki ijayo.
Amen. Amen.
Na uko pale nyumbani bado unahitaji maombi, tuma tu request yako wakati wowote.
Ndio.
Nilipeana namba yangu, hata nitapeana namba ya watumishi wa Mungu.
Ndio.
Tuma tu prayer request yako, tuombe pamoja na wewe. Wiki mzima tuko katika maombi.
Amen.
Tuma tu prayer request na Mungu wa Israeli atatenda yaliyo mema na atakuonekania. Kila jambo unalolitaka Mungu amani akazidi kutendea. Naona wengine wana like, wengine wanatuma comments.
Ndio.
Asante sana, Mungu amani awabariki wakati huu.
Amen.
Najua tumemaliza leo, tumemaliza haraka sana, lakini mtatulia radhi ya kwamba wiki ijayo Mungu amani atatutia nguvu zaidi na tutazidi kunena pamoja na nyinyi.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu amani awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yes.
Asante.
Kuna jambo?
Asante. Mimi nawatakia siku njema. Tuzidi kunawa mikono, tuzidi kufunga mavitambaa hizi kwa midomo na kuweka social distance ili huu ugonjwa ukaweza kuisha. Kwa sababu ugonjwa ndio unafanya upitie yale mambo ambayo unapitia. Umefanya kazi yako imeisha, imefanya uwezi tembea, imefanya uwezi kuingia katika kanisa kama hili tuweze kuimba, kusifu Bwana kwa sababu ya magonjwa. Kwa hivyo ukiwa mahali popote ulipo, fuata mashauri ya serikali ili huu ugonjwa ukaishe, maisha irudi vile ilivyokuwa. Mungu wetu wa amani awe pamoja nasi. Barikiwe sana. Tuonane wiki lijalo.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Nami langu nikiwatia moyo tu ya kwamba hata kama saa hii kuna janga la corona, bado Mungu ako na sisi. Hata corona ikitupata, uchumi umesorota, lakini Mungu wetu habadiliki. Yeye yu hai, anajua kinachoendelea.
Amen.
Alafu tena nawasihi, kama unaishi uko sawa, angalia jirani yako. Anaweza kuwa anakufia kwa nyumba, hana hata maji ya kunywa peke yake. Kuna mwingine nimesikia kule Mombasa anachemsha mawe tu. Angalia jirani yako, kama msaidie ndio unaweza. Tuone kama ni sukari kilo moja ama glasi moja, wewe saidia yeye. At least Mungu atafanya na wewe. Usikuwe peke yako tu, saidia mwenzako na Mungu atakubariki.
Amen.
Hata na kuna wale ambao pia familia ziko mbali kama mimi, niko nyumbani kule. Tukue waaminifu kwa Mungu.
Amen.
Usitake advantage sasa uanze kufanya mpango wa kando, kama ni mwanaume ama mwanamke. Penye huko kuwa faithful kwa Bwana yako na ombe Mungu atakulinda. Ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana. Sina mengi, tubarikiwe na hiyo.
Amen. Wacha tukasanitize.
Yeah.
Wacha tusanitize.
Sanitize kwanza.
Ndio hii ugonjwa ikatoke.
Sanitize.
Sanitize.
Hata wewe
Sanitize.
Yes. Mungu amani awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.